Kauli hiyo wametoa wananchi hao mbele ya wajumbe wa Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Maji na Nishati katika mwendelezo wa ziara ya baraza hilo ya kusikiliza changamoto na maendeleo yaliyopatikana katika upatikanaji wa huduma ya maji na nishati. Wamesema kukosekana kwa huduma ya umeme katika kijiji hicho ni changamoto inayopelekea kuanguka kimapato kutokana na shughuli yao ya uvuvi wanaoifanya.
Sasa ni malengo ya kutusaidia umeme, kwa sababu sisi uvuvi tukienda baharini tunarudi siku nyingine saa 8, nyingine saa 9. Tukifika hapa hatuna hata barafu ya kuhifadhia samaki wetu, na mjini huwa hatukupati, maana mpaka tufike Wete ndo tunauza samaki. Tukipeleka Chake, kwa vile kule Chake anachukua barafu ya mtu, anapangiwa bei yake mwenyewe, ni yule mtu mwenyewe anamchukulia barafu yake, anamwambia pesa wewe uniletea, lakini nitakupa kiasi ya shilingi 4,000 kilo. Na kwa pengine kama yeye mwenyewe alikuwa ana uwezo hapa kuhifadhi hapa hapa, anapenda anapeleka Unguja anauza kilo shilingi 8,000. Sasa kwa suala la umeme tunalihitaji sana. Watu wa michezo tunapenda sana tupate na sisi TV tuangalie ulimwengu, japo taarifa habari na sisi tunaangalia.
Tukapata umeme, tutaajirisha na uchumi wetu pengine utapanda kiwango. Hatutaharibikiwa kama mjumbe alivyosema kwamba tunapata tabu kwenda sokoni.
Akizungumza katika mkutano huo, makamu mwenyekiti wa Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Maji na Nishati Bi Fatma Hamza Amir na katibu wa baraza hilo Ahlam Saleh Khamis wamesema baraza linaendelea na mpango wake wa kukusanya maoni ya wananchi ili kuweza kuwasilisha kunakohusika kwa kupatiwa ufumbuzi ili wananchi nao waweze kufaidika na huduma muhimu za kimaendeleo.
Tukienda tukiwaambia kule, jamani, lile eneo hawana kabisa, na wao shughuli zao ni mavuvi tu, watafanya vipi bila kuwa na umeme, bila kuwa na petroli ya kuwatosha kufanya kazi zao? Tutapata ufumbuzi.
Hivyo tunaendelea kupokea maoni ya wananchi kuhusiana na swala zima la maji na nishati, na leo tupo kwenu kwa ajili ya kupokea maoni hayo na kuweza kutimiza wajibu wetu kama wanabaraza la kuwakilisha wananchi wanaotumia hizo huduma.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.